Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Gervas A. Kasiga, tasnifu yake tathmini ya Unigeria katika video za nyimbo za music wa kizazi kipya wa Kiswahili nchini Tanzania.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa na kutunuku na kutunukia shahada ya Master ya Doctor of Philosophy ya Chuo Kikuu cha Dodoma.
Ni mahafali ya 13 ya Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, ambapo zaidi ya wahitimu 5,000 wamehitimu katika kada mbalimbali, na mgeni rasmi ni mkuu wa chuo hicho Dr. Stergomena Tax, ambaye ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Miongoni mwa wahitimu ni msanii wa muda mrefu wa maigizo kupitia Kaole Sanaa Group, Gervas Kasiga, jina maarufu Chuma, ambaye ametunukiwa udaktari wa falsafa baada ya utafiti uliojikita katika tathmini ya Unigeria katika video za muziki wa Kiswahili nchini. Chuma kwa sasa ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Huyu hapa kwenye Exclusive na Ayo TV.
Huyu akumbuke, huyu ni Chuma au Junior ambaye ameigiza kwa muda mrefu kupitia kundi la Kaole Sanaa Group ambalo lilikuwa kundi maarufu, na kwenye kundi hilo nilikuwa naigiza kama kwa hiyo lakabu ya Chuma, lakini vile vile katika michezo hiyo ambayo ilikuwa inaonekana ITV kwa mfano wakati ule, kwa mfano Garika, Radi, Dira, kuna baadhi ya michezo ambayo mimi nimeandika kwa wakati huo. Nilikuwa mwandishi, lakini wakati huo nilikuwa nafanya kuigiza. Lakini filamu pia nimeandika filamu nyingi, filamu kama Fake Pastors ambayo ni filamu ambayo nimeiandika na kuiongoza, ambayo ilitayarishwa na mtayarishaji Eric Shigongo. Lakini pia kuna filamu za marehemu Kanumba ambazo nyingi nimeziandika, kwa mfano Unfortunate Love, Rip of Tears, Village Pastor. Kwa hizo ni kazi ambazo nimeziandika, zina jina langu, zina alama yangu kwenye tasnia ya burudani hapa nchini.
Leo umehitimu tena kwa heshima. Ulijikita kwenye utafiti wa aina gani?
Utafiti wangu, kwanza niseme mimi na tafiti zangu zote zimegusa sanaa. Kwa sababu mimi ni mwanatasnia, sikutaka kwenda mbali na tasnia. Nimeona tasnia yetu kuna masuala ambayo yanaisumbua, wakati mwingine inashindwa kufikia katika viwango tunavyovihitaji. Kwa hiyo nikasema kwa sababu nimepata hii nafasi, basi kwa nini nisifanye kitu kuhusiana na tasnia yangu? Na kufanya kitu kuhusiana na tasnia yangu nifanye huo utafiti. Kwa hiyo mara kwanza nilifanya utafiti wa uzamili au mahiri masters, ambayo ilihusiana na, niliandika kitu kuhusiana na Unigeria katika filamu za Kiswahili nchini Tanzania, ambao ulikuwa tunaona tasnia zetu zinapata shida kubwa ya kuchota amali au motifu ama mitindo kutoka tasnia za nchi nyingine, wakati tunaacha mambo muhimu ambayo ndani ya tasnia yetu yapo au ndani ya maisha yetu halisi yapo au ndani ya utamaduni wetu yapo, tunayaacha na kwenda kwenye tamaduni nyingine. Nikaona kwamba kwa nini tusiyape maisha mambo yetu ya kitamaduni na kuyapa sura ya kiteknolojia ili yaweze kwenda mbele. Kwa hiyo nikafanya huo utafiti wa mara ya kwanza wa umahiri, na baadaye sasa nimekuja kwenye hii swala la PhD sasa la uzamivu. Na katika uzamivu nimefanya utafiti kuhusiana na Unigeria katika video za nyimbo za muziki wa Kiswahili nchini Tanzania. Kwa nini? Tumeona kweli, tunaona tasnia yetu kweli ya muziki sasa hivi tumehama, filamu ilikuwa na Unigeria, lakini sasa hivi tunaona Afropop inachukua nafasi kubwa ya kuunda muziki wetu. Na inapochukua nafasi kubwa ya kuunda muziki wetu, maana yake tunapoteza vitu vyetu vya kitamaduni ambavyo tungeweza kuvipa nafasi mpya ya kiteknolojia na venyewe vikafika kama wenzetu walivyofika. Kwa sababu ukiangalia Afropop pia imebeba moja kwa moja utamaduni na zile amali za kitamaduni za kijamii, za Kiigbo, za Kiyoruba, za Kihausa ambazo siko nchini Nigeria. Lakini pia hapa tuna Wazaramo, tuna Wamakonde, tuna Wasukuma, tuna Wachaga, tuna ambao wote huku hizi ni wana amali kubwa za kimuziki ambazo vionjo vya kimuziki ambao tukivitoa kiutamaduni tukiviweka kwenye teknolojia vinaweza kutufikisha mbali. Kwa hiyo hilo lilikuwa limenisukuma kufanya hivyo. Kwa hiyo katika utafiti huo tumeangalia kwanza huo Unigeria huko aina gani katika hizo video, unaonekana katika maeneo gani? Tumeona unapatikana katika mavazi, tunaona unapatikana katika midundo, ala na midundo, tunaona unapatikana kwenye mandhari na vitu vingine. Lakini pia tuliangalia kwa nini watu wanatumia. Kuna miktadha mbalimbali inayofanya watu watumie, kuna sababu zinazosukuma watu watumie huo Nigeria. Mmoja wapo imeonekana ni sababu ya kibiashara. Inaonekana Nigeria una nafasi kubwa kwenye vyombo vyetu vya habari. Tunaona ingawa tunasema tuna asilimia 40 ya kupiga content za nje na asilimia 60 ya ndani, lakini bado ukitizama tuna asilimia kubwa ya kupiga muziki wa nje kuliko muziki wetu wa ndani. Na hiyo inawavuta wasanii kuweza kwenda Nigeria ili wanaona Nigeria unaweza kuuza wapate pesa. Lakini kumbe sio, kumbe unaweza kukuza huku na kwenda. Kwa hiyo hii ni sababu moja. Lakini sababu nyingine ambazo zimeonekana kama ni miktadha, kuna swala la elimu pia. Ukiangalia wasanii wetu hawajapata elimu rasmi.
Lakini hatujatengeneza mazingira mazuri ya kuwapatia elimu ambayo kupitia warsha ambayo sio rasmi, lakini inaweza kawanyanyua kutoka pale walipo kupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo hiyo inaonekana pia ni sababu ambayo imewafanya hivyo, na sababu nyingine. Lakini na athari zimeonekana katika maeneo mbalimbali, athari kwenye utamaduni wetu, athari kwenye lugha ya Kiswahili na mambo mengine. Ingawa pia Unigeria huu una faida za kibiashara, ingawa bado ni ndogo, ni wasanii wachache wanaotumia Unigeria wanafaidika, lakini wasanii wengi bado hawafaidiki na huo Nigeria. Kwa hiyo kumbe wana haja kutumia Utanzania wao kwenye kazi zao za muziki. Kwa mfano ukitizama sasa hivi, licha ya kwamba tunatumia Unigeria, ukitizama nyimbo ambazo zinapiga ile Bongo Flava halisi, bado ndio zina nafasi kubwa mitandaoni kwenye kusikilizwa, na ndio zina nafasi kubwa ya kusikilizwa na majirani zetu, kwa mfano Kenya ambao wananunua zaidi muziki wetu. Na ukitizama Kenya sasa wameanza na wao kuitumia Bongo Flava ambao sisi tunaikimbia. Tunaona kina Willy Paul, tunaona kina Masauti wanaanza kufanya Bongo Flava ambao sisi tunaiacha, tunaenda kwenye Afropop na sasa tunaenda kwenye amapiano. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa ambayo ndani ya tafiti hizo yamefanyika na mapendekezo kadhaa ya kufanya. Mapendekezo hayo yanaweza kusaidia serikali, lakini mapendekezo hayo pia yanaweza kusaidia wasanii moja kwa moja na pia wadau wa sekta ya elimu ili kutengeneza mitaala na mambo muhimu na mikakati muhimu ambayo inaweza kusaidia swala la Utanzania katika sanaa zetu likatokea likawa kubwa zaidi.
Okay. Pengine tunaweza tukafahamu mapendekezo yapi ambayo umeyatoa kwa ajili ya kusaidia sanaa ya Tanzania?
Mapendekezo kwenye utafiti yako mapendekezo kama 12. Hayo mapendekezo hayo yanaonyesha namna gani tutafanya michakato ya kupata vazi la taifa, lakini vazi la taifa hilo lipatikane kwa namna gani? Kwa sababu huwezi kuambia tu leo vaa vazi la taifa ya namna hii. Vazi la taifa linaanza taratibu, watu wanavaa, wanazoea, wakizoea zinatoka pattern mbalimbali, mitindo mbalimbali linakuwa. Kwa hiyo katika kuelekea kwenye vazi la taifa kuna hatua tumependekeza, hatua ambazo zinaweza kuchukuliwa, hatua za haraka, lakini pia hatua za kwenda taratibu ili kufikia hivyo. Lakini pia kuna swala la midundo, utafiti umezungumzia swala la midundo, ni namna gani tunaweza sasa tukakuza midundo yetu ya kiasili na kuipa nafasi katika teknolojia ili iende mbele. Kwa sababu sisi ukisikia mdundiko ni mdundiko ule ule, lakini tuna Benjamin wa Mambo Jambo hapa alishawahi kufanya hip hop mdundiko, alianza. Tuna Mr. Ebo, mimi Masai bwana, tuna X Plastaz. Lakini tukiangalia hizi ni juhudi za watu mmoja mmoja. Kwa hiyo kuna haja pia ya vyombo vinavyohusika na sanaa kuangalia namna ya kuingia huku na kufanya. Kwa hiyo mapendekezo yanabeba namna hiyo. Lakini pia mapendekezo tumeona kwamba licha ya kwamba tuna asilimia 40 ya kufanya maudhui ya ndani, ile content ya ndani, content ya nje na asilimia 60 kwa content ya ndani, bado hatujaifikia asilimia 60 yenyewe. Mimi naona tunatakiwa tuende mbali zaidi, tuende hata asilimia 70, 70 na 75 kwa 25. Tukipata 75 kwa 25, ndio maana tutaweza kulinda mziki wa ndani. Na tuwezi kulinda mziki wa ndani pia kwa kukataa watu wengine. Hatusemi Nigeria au amapiano ni mbaya, lakini tutengeneze mazingira kwamba watu sikio lao la kwanza lio kwenye mziki wao, kwenye utamaduni wao. Naamini kuanzia hapo atakuwa, kwa sababu hakuna dunia yote inaweza kukua bila kuanza kukua. Hamna taifa lolote linaweza kukua bila kuanza kukua kwa utamaduni wake. Ndio maana hata Tanzania yenyewe tulivyopata uhuru tu, moja ya wizara ya kwanza mwaka 1962 ilikuwa ni wizara ya utamaduni na vijana. Kwa hiyo unaweza kuona dunia nzima iko hivyo. Ukiona mataifa yote mbalimbali yana vituo vyao vya kisanii na vya kiutamaduni hapa nchini. Ni kwanza kusema tamaduni zao. Ukisema tamaduni zako, maana yake moja kwa moja unajitengenezea mazingira sasa ya wewe kwenda mbele. Kwa hiyo ubunifu, ugunduzi unaanza na hapo kuna utamaduni. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunafanya. Kwa hiyo hata kama tunafanya Unigeria au tunafanya amapiano, tuchote vionjo kidogo tuvifanye kwa namna yetu. Kama vile unavyoona Nigeria sasa hivi wamefanya amapiano, lakini amapiano ya ki Nigeria. Lakini sasa sisi ubunifu na kwa hiyo kunaona moja ya athari kubwa tumeiona pia inaua ubunifu. Kama wasanii wote, wasanii nguli wanafanya hivi, wasanii wote wanaotoka wanaamini kule ndio kwenye pesa, lakini kumbe wanapoteza vitu vingi sana vya kitamaduni ambavyo vingeenda kwenda teknolojia na kufika mbali. Ndio maana tumeona mitindo mipya imeibuka. Kwa mathalan tuna singeli. Sio singeli imeibuka, imebeba vionjo moja kwa moja vya Kitanzania. Na tumeona hata hapa ukipigwa vijana wanafurahi zaidi. Tumeona vijana walivyofurahi, ikipigwa singeli wanafurahi. Ni kitu ambacho kipo karibu na maisha yao. Kwa hivyo tukikifanya zaidi, na maana tuna uwezo pia hata watu wa nje wakaja kuiba vionjo vyetu. Tuna taarab, tunaona watu wanaifuata taarab, imebadilika lakini wakati mwingine inashuka, lakini bado unaona ni sanaa zenye nafasi kubwa ya katika maisha ya Tanzania. Na hata Bongo Flava yenyewe tuna Bongo Flava halisi ambao tukiona hapa wakiimba wasanii wetu, wakiimba kina Alikiba, wakiimba kina Diamond, wakiimba kina Harmonize na wengine kina Harmonize na wasanii wengine kina Mbosso, Unaweza kuona bado ina nafasi kubwa ya kuweza kusikilizika. Kwa hiyo watu wanapenda, ndio maana nimesema Wakenya wanaichukua wakati sisi tunaiacha, Wakenya wanaona hii ni soko wanachukua, na sisi kumbuke tunauza zaidi muziki wetu Kenya. Kwa hivyo kama tutafika wakati, ina maana usije ile Bongo Flava ambayo sisi tutaiacha ikarudi tena kutoka kwa ndugu zetu Kenya wakaileta kwetu na kuiuza kwetu sisi. Kwa hiyo lazima tuwe makini kwenye kuona hayo mambo yanatakiwa kuwa.
Utafiti wako umegusa maeneo mengi, hasa kwenye kutetea mziki wa Bongo Flava. Utafiti wako uliwagusa wakina nani, na pengine baada ya kufanya utafiti huo kwa hawa watu walikuwa na majibu gani?
Baada ya kuona hiko kitu ninachokihisi ni cha ukweli, kuthibitisha, nilienda huko kwa wanatasnia na nimehoji wasanii pia mbalimbali, nimehoji watangazaji mbalimbali wakubwa. Kwa mfano Millard Ayo pia alikuwa mmoja wa wahojiwa wangu, na nimepata taarifa muhimu kweli na nzuri, kwa sababu amekaa kwenye tasnia naye karibu miaka 20 kama mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikapata hizo taarifa nzuri ambazo nikazitumia kwa kuzichambua. Nimemhoji Dito pia, nimemhoji Kala Jeremiah, nimehoji msanii gani mwingine, wasanii wengi ambao nimehoji kwa haraka naweza kusema Memo IM ni msanii mpya mchanga. Kwa hiyo wote nimetaka nipate mawazo yao. Kwa nini? Kwa nini haya Nigeria unazidi nafasi ya Utanzania wetu kwenye muziki wetu? Na narudia tena, hatusemi kwamba Nigeria ni mbaya au amapiano ni mbaya moja kwa moja, hapana. Si mbaya, ila tunapochukua tuiboreshe kwa namna yetu, vionjo vyetu viingie pia, tuchukue vichache tuboreshe katika vingi vya kwetu ili tuweze kwenda mbele. Kwa hiyo ukitizama hapo tunaona tu sisi tunabeba moja kwa moja. Ndio maana unaona kuna nyimbo nyingine kwenye utafiti wangu utaona imetoka nyimbo moja ya Kinigeria imekuwa nyimbo nyingine ya Kitanzania, imetoka nyimbo nyingine ya Kinigeria imekuja nyimbo nyingine ya Kitanzania. Umeona mandhari, watu wanaondoka sasa hivi wanaenda kupiga moja kwa moja Nigeria. Umeona? Kwa hiyo kumbe hapa tuna mazingira mazuri zaidi. Kwa hiyo tunajikuta tunaua hata ile namna ya kutangaza utamaduni wetu kupitia kutangaza utalii wetu kupitia sanaa. Na ukumbuke kama sasa hivi tunaona nguvu kubwa ya serikali na rais wetu Mama Samia imeelekezwa zaidi katika kufanya swala la utalii likue. Lakini sasa utalii pia unaanzia na sanaa. Ndio maana siku hizi tunasema kuna utalii wa kitamaduni. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ni mambo ambayo nimeyaona kupitia watu ambao nimewahoji. Nimemhoji pia Benjamin wa Mambo Jambo. Kwa hiyo nimejaribu kuchukua watu mbalimbali kwenye utafiti. Nimehoji pia wasikilizaji na watazamaji, nimehoji vyombo, wanazuoni pia, na wanazuoni wana mtazamo gani, na baadaye nikapata utafiti na kautetea, na nilimaliza toka mwezi wa 4, lakini sasa kwa sababu sisi kwetu lazima tusubiri mwezi wa 12 ndio tumepata hii graduation na kuwa rasmi sasa madaktari kupewa hizo PhD, kupata hiyo kuwa conferred au kupata hizo PhD rasmi na kuwa sasa madaktari. Na nasema mara nyingi kwamba wakati unafanya sanaa ni muhimu pia utafute elimu, na sio elimu lazima iwe elimu ya kisanaa. Unaweza kufanya elimu nyingine ambayo inaweza kukusaidia kuweza kuboresha sanaa yako. Kwa mfano, unaweza kufanya elimu ya masoko, wewe ikakusaidia kuuza kazi yako ya kisanaa. Au unaweza ukafanya elimu ya sheria ikakusaidia wewe katika namna ya kutengeneza mikataba yako, au nyingine yote ya teknohama, ama yote inaweza kukusaidia wewe sasa kukuza ule mziki wako au hiyo sanaa yako yote unayoifanya. Kwa hivyo vijana wanatakiwa kuona hizo fursa za kielimu za kwenda, maana uwe msanii, sio msanii peke yake unaacha shule. Mimi nilikuwa ni msanii, nimeanza kuigiza toka nikiwa kidato cha 4, kidato cha 4, kidato cha 5, cha 6, nimeanza kuandika michezo mikubwa, nimeenda chuo kikuu cha Dar es Salaam, nimesoma degree ya kwanza, nimekuja chuo kikuu cha Dodoma, nimefanya degree ya kwanza na degree ya tatu sasa. Nimefanya degree ya pili na ya tatu. Kwa hiyo unaweza kuona ni ile kujituma, kuamini kwamba hii kitu kinawezekana, unaweza ukafanya. Na pia sio lazima upate elimu rasmi kama ambao mimi nimepata, labda umeenda kidato cha 4, umetoka kidato cha 4 cha 6, umetoka hapo umeenda chuo kikuu, umefanya shahada ya kwanza. Siku hizi mitandaoni kuna maarifa mengi zaidi, lakini inategemea wewe unafuata maarifa gani. Kwa hiyo fuata maarifa ambayo yanaweza kukusaidia kuboresha kazi yako. Kwa wasanii wafuate maarifa mtandaoni yanaweza kuboresha kazi zao. Na maarifa haya yako mengi, maarifa kwenye namna ya kufanya mziki wako, namna ya kufanya branding yako wewe mwenyewe kama msanii, namna ya kutengeneza midundo, namna ya kutengeneza video, namna ya utangazaji, yani kila kitu, maarifa yote yako kule mtandaoni. Lakini je, wewe unafuata maarifa gani? Na lazima pia nasema vijana wengi mara nyingi wanasema unamfollow mtu, lakini follow mtu ambaye wewe unaenda kujifunza kitu kwake. So una follow mtu kwa sababu una follow mtu fulani. Wewe ni mtangazaji, follow mtangazaji mkubwa unayempenda ili ujifunze nini unataka kufanya. Wewe ni mpiga picha, follow mtu mkubwa ambaye mpiga picha ambaye utaenda kumfuata atakusaidia kuboresha kazi zako. Wewe ni mwandishi, follow mtu ambaye anaenda. Kwa hiyo ukifanya hivyo utajiona wewe mwenyewe unakuwa kiakili na unakuwa kitasnia yako na kikazi na kwa kazi yako.
Wakati wa uteuzi wa viongozi, mmoja ya walioteuliwa alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Rorya. Baada ya kuteuliwa watu wakasema mwigizaji huyu katoa wapi elimu, anawezaje kwenda huko? Hebu tuambie ukweli kwamba swala hili la waigizaji na kusoma kuwa na elimu ya juu likoje?
Ukifanya sanaa sio kwamba ndio kigezo cha wewe kuacha elimu, si ndio? Fanya elimu nyingine. Ile sanaa yako inapokoma, kuna kitu kingine kipi kinatakiwa kiingie pale, na kitu hiko lazima kihusiane na taaluma. Taaluma ndio inaenda kunyanyua kile kipaji chako. Kama una kipaji lakini ukiboreshi, manake kama hivi tunafanya nimesoma, lakini unaboresha kipaji. Kama ukiboreshi, manake kipaji chako kitafika wakati kitakwama, hakitaenda mbele. Kwa hiyo ni muhimu ukienda kwenye taaluma inakufanya hivyo. Na wasanii wengi ambao wako tena, hususan mimi niseme wa kundi letu la Kaole, wengi wameenda shule. Kwa mfano Chopa, kuna Kipemba, mnamkumbuka Pengo Kipemba na wengine wengi. Kwa hiyo shule ni jambo muhimu. Na hata wakati ule sisi ilikuwa tunasema wasanii tulikuwa tunaonekana ni watu ambao wamepoteza fursa zote ndio kuwa msanii. Na hiyo ilikuwa inaonekana hata mimi nasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, shahada yangu ya awali, watu walikuwa wanasema vipi mmekuja kurekodi hapa? Yaani naonekana chuo lakini naonekana nimekuja kurekodi. Naambia mimi nipo. Na nikawepo mpaka miaka yote mitatu ikapita na kuendelea na kuendelea na zaidi. Kwa hiyo wasanii na elimu hii ni vitu ni vitu vinavyoendana, na lazima ukumbuke kwanza msanii wanasema hii ni fani iliyopewa wakfu mkubwa. Zamani ulikuwa huwezi kuwa msanii bila kuwa mfalme. Wale kina Aristotle, kina Plato, umeona wale wanazuoni wakubwa ndio walikuwa wanaweza kuigiza mbele ya watu kutoa ujumbe. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba msanii una wajibu mkubwa sana kwenye jamii yako ya kutekeleza. Kwa hiyo kama huo wajibu wa kuitekeleza kwenye jamii yako tumekukabidhi, alafu wewe huna maarifa ya kuweza kusema vizuri huo wajibu, maana yake unaenda kuipotosha hiyo jamii yako. Huwezi kuijenga vizuri, huwezi kuijenga kifikra. Kwa hiyo utatafuta njia nyingine za kuweza kutimiza huo wajibu, na hizo njia nyingine za kuwa nje, labda utataka kidogo kifua kiwe wazi, shati lifanye nini na nini, umeelewa? Kumbe una wajibu mkubwa zaidi wa kusema katika jamii yako kuliko hayo mambo mengine madogo. Kwa hiyo tunaweza kukuza tasnia zetu kwa kuangalia hayo mambo makubwa ambayo yanaweza kutusaidia kuikuza tasnia yetu na kukuza falsafa zetu za Kitanzania na kukuza utamaduni wetu wa Kitanzania kuliko tukitafuta njia nyingine mbadala ambayo itafika wakati itakwama, kwa sababu tumesema sanaa au kipaji chochote bila taaluma kukinoa hakiwezi kwenda mbele. Na nimesema taaluma sio lazima iwe rasmi, mtandaoni kuna kila kitu ambacho mtu anaweza kukipata na akafika mbali.